Anza na habari za kitaifa. Idadi ya Watanzania wanaoishi nchini Msumbiji ambao wamefukuzwa nchini humo imeongezeka kutoka 58 hadi kufikia 180, huku Watanzania hao wakilalamikia vitendo vya unyanyasaji na ubakaji vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya askari wa Msumbiji wakati wanawakamata. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Naibu kamishna wa uhamiaji na afisa uhamiaji mkoa wa Mtwara Rose Mhagama amewaambia waandishi wa habari kuwa mpaka sasa amepokea Watanzania waliofukuzwa nchini Msumbiji 180.
Tunapozungumza hapa wameingia wengine 38, lakini tofauti hapa ni kwamba mpaka waliotumia sasa hivi ni mpaka ulioko Mkunya katika wilaya ya Newala. Kwa hiyo hii yote inafanya jumla ya Watanzania waliorejeshwa ni 180. Kwa taarifa zilizotufikia inasemekana wako wengi katika mahabusu zao, kwa hiyo wanawaachia kwa makundi tofauti tofauti.
Wakiwa mkoani Mtwara nchini Tanzania, raia hao waliofukuzwa nchini Msumbiji wamesema kuwa vitendo vya unyanyasaji vimefanyika dhidi yao, vikiwemo vya uporaji, ambao wengine wamemweleza mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda kuwa wamefanyiwa vitendo vya ubakaji.
Pia nilijitahidi kuelekeza wale maaskari, naomba mke wangu na familia yangu niondoke naye, walinikatalia. Na sasa wenzetu wanazidi kurudi kutoka Mozambiki kwamba kule kuna maaskari wanabaka sana wanawake, na kuna mwanamke mjamzito amebakwa mpaka amepoteza maisha. Sasa sio mke wangu, sasa sio nani, lakini baada ya kuulizia kidogo akasema hapana, si mke wako bia, ni dada moja anaishi kwa upendo.
Yaani tunapigwa, tunanyang'anywa vitu, madada zetu wa kibongo wamebakwa, na tena abakwi na mmoja, kusema kwamba amebakwa na mmoja yule wakampandisha kwenye gari, ila wanambaka na askari wengi.
Tuelezwa kwamba huyu dada alitueleza yeye anaitwa Zainabu Athumani Bariki, ni mwenyeji wa Ifakara, na akasema ana wifi yake anaitwa, yeye alivamiwa akabakwa na kesho yake alipopelekwa hospitali akazidiwa akafa. Kwa taarifa ya huyu dada.
Tunaomba serikali yetu tuangalie kwa jicho lingine la pili, maana hatuelewi hatima ya vitu vyetu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima.